Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimepata fursa hii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuwa naonekana mara kwa mara kwenye vyombo, kwenye ma YouTube, kwenye TBC, wanadhani mimi ni shekhe. Kumbe mimi ninachofanya ni kupambana tu kuhakikisha tunawakumbusha mashehe ili watukumbushe. Lakini mwisho wa yote unaonekana na wewe ni shekhe. Kwa hiyo unapewa majukwaa makubwa makubwa kama haya. Unaweza kukaa mtambani hapa ukawasilisha jambo, wakati hapa sio pahala pangu. Mimi pahala pangu ni padogo sana ambako sio hapa. Lakini kwa kuwa tayari nishaamrishwa na imamu wangu Sheikh Suleiman, sikuwa na sababu yoyote ile. Ilikuwa nifanye jana, lakini mnafahamu mambo yalivyokuwa katika maisha ya Ramadhani na mambo yanavyotuzunguka, nimelazimika kuja leo. Utaratibu, mada yetu inahusu hija, lakini sio katika mfumo ule ambao umeuzoea nitakavyokuwa nimewasilisha. Kwa nitaomba unifuatilie sana kwa makini, na huenda leo ukaondoka na kitu ambacho sicho ulichofikiria. Kwa sababu tatizo lililotukumba sisi hasa wasikilizaji ni ile kwenda kwenye hoja moja kwa moja pasina kueleza kwa nini hili jambo lipo. Hija tumegawa katika mafungu matatu. Fungu la kwanza, unatakiwa ujue hija ni nini kilugha na kisheria. Hija sio kwamba imesimama tu, ina tafsiri nyingi tu. Lakini pia itabidi ujue hija ni nguzo, na mwanzo wa nguzo huo ulikuwaje katika nguzo za Uislamu, na iliamrishwa kuwa hija wakati gani na ni kwa nini. La tatu sasa, ambapo mimi najua hili la tatu Mwenyezi Mungu akitujalia itabidi iwe siku nyingine, na ndio kiini chenyewe. Tutakiwa tujue manasikil haji, yani maeneo ya hija, shughuli za hija. Hapo ndo tutajua aina za hija, maanake hija ziko aina nyingi, mitindo ya kuhiji iko mingapi, faradhi za hija kwa maana ya nguzo, sunna za hija, tofauti kati ya umra na hija na ni kwa nini, faida yake unapokuwa ndani ya hija, na nani anapaswa kufanya ibada ya haji. Kwa hiyo hilo litakuwa safari nyingine. Hapa kwa leo, kwa sababu ya amri ya Mufti, Mufti ametuambia kila mawaidha, kila jambo unaloliwasilisha liwe limeandikwa na baadaye lirudufiwe, liwekwe kwenye vitabu au liwekwe kwenye taratibu. Kama linahitaji kukosolewa watu walikosoe, kama linahitaji kuongezewa ile wanaita nyama, basi liongezewe nyama katika pale ulipoishia wewe. Tukianza moja kwa moja, sijui muda huwa ni muda gani maimamu? Nusu saa inshallah. Tukianza moja kwa moja, tunakuja na swali linaloitwa maana ya hija. Hija kilugha ni kukusudia na kuelekea. Hiyo maana ya hija katika lugha, na unaishia hapo hapo. Ukikusudia kwenda Mbagala umefanya hija. Ukikusudia kwenda likizo umekwenda hija.
Ukikusudia kwenda Australia umekwenda hija. Na ndio maana wengi wao utasikia wanasema wanaenda kuhiji Karbala, wanaenda kuhiji Palestine, wanaenda kuhiji katika maeneo mbalimbali yote. Ni kweli hiyo ni hija lughatan, katika lugha ni hivyo, katika kilugha hiyo niyo, lakini kisheria ni kuikusudia Al-Kaaba Makkatul Mukarram. Kwa hiyo ndio utakuta Muislamu wewe unaingia hapo kwamba imeshaingia sheria ndani ya Uislamu. Kwa hiyo tukisikia Alhaji ndani ya Uislamu tunajua ni yule aliyefanya haji, lakini hija ambayo inafanyika Makkatul Mukarram, na ni katika maeneo ya Maka tu, na kuna mipaka yake, na hija inafanyika Maka tu, hakuna mahali kwingine kule, na yale maeneo yametengwa kwa ajili ya ibada ya hija. Sasa katika hii maana tayari kuna kitu kingine kimeingia hapa, inabidi tukijue, nacho ni Maka. Tumeambiwa hija sharti inayokusudiwa kisheria ni kwenda kufanya ziara au kukusudia kwenda kwenye Al-Kaaba, kwa maana ya Bakka, wakati huo ilipokuwa inaitwa Bakka. Mkumbuke hapa katika kukusudia ni jambo la zamani sana ambalo limefikia kukusudia, lakini swala la kutimiza kama nguzo alileta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuangalie katika surati Al-Imran, Mwenyezi Mungu anatueleza hapo tunapokusudia kwenda. Anasema katika Qur'an, inna awwala baiti wudiya linnasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lil alamin. Inna awwala baiti wudiya linnas lalladhi bibakka, ndio tunapoipata Maka hapa. Bakka wakati huo ilikuwa inaitwa Bakka, baadaye ikabadilishwa inaitwa Makkatul Mukarram, wakati huo ilikuwa inaitwa Bakkat Mubarak. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, hiyo Al-Kaaba, hiyo Bakka mnayoizungumzia Al-Kaaba, kinachokusudiwa ni nyumba ya kwanza kabisa ya kuabudia au ya kufanya ibada kwa watu. Udhiya linnas, kwa ajili ya kufanya ibada wanadamu. Hapa hajazungumziwa Muislamu, tuelewane hapo. Hapa wamezungumziwa watu katika utu wote waliotoka kwenye mgongo wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hiyo ndio nyumba ya kwanza. Wedha zimekuja nyumba nyingi, zilikuwepo za kuishi, lakini nyumba ya kwanza ya kuabudia ni ile Al-Kaaba ambayo iko Maka, na haiko popote duniani isipokuwa iko Maka. Faida ya kwanza sasa unayoipata wewe Muislamu, kwamba wewe ndio mwenye ruhusa sasa ya kuingia pale, kwa sababu ndio unayewajibishwa kufanya ibada ya haji. Yaani umepata faida hiyo sasa ya kuingia pale. Hii ina maana kwamba kuitembelea Al-Kaaba, japo tutakuja huku kueleza kwamba kuitembelea Kaaba katika namna gani, katika mtindo gani, maana yake umetembelea nyumba kongwe ambayo kaiasisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia katika historia ya vitabu, ukisoma sira katika vitabu mbalimbali, na ukitaka kumsoma vizuri unamsoma Saidi Muhammad, Dr. Muhammad Muhsin, ambaye huyu ni mwenyeji ametoka Iraq lakini ameishi Saudi Arabia. Anaeleza historia ya Al-Kaaba kwamba imeasisiwa na Mwenyezi Mungu kwa kuwatumia malaika. Wameiasisi, wameijenga. Ikaendelea kuwepo ya Al-Kaaba mpaka alipoumbwa Nabii Nuhu. Nabii Nuhu akaja kama nabii, kama tunavyofahamu Ni mtume ambaye anakaribia kuwa wa pekee kuishi muda mrefu duniani, zaidi ya miaka 950 ya umri wake. Kipindi chote hicho alichokaa alipata jambo moja kubwa sana ambalo ni la hatari sana duniani na halijawahi kutokea, ambayo ni gharika, mafuriko. Nabii Nuhu amepata mafuriko makubwa katika kizazi chake, na hii imetokana na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakapokuja kupata mada tutaeleza haya mambo yanayoendelea haya ya ushoga, ya wanaume kwa wanaume kuoana, wanawake kwa wanawake kuoana, alafu tutaonyesha ni jinsi gani watu walivyoyafanya haya gharika zilizokuja. Nabii Nuhu haya yamemkuta. Watu waliasi katika kipindi ambacho hakina mfano wake, lakini Nabii Nuhu katika kulalamika, katika kuhangaika, Mwenyezi Mungu akamwambia, mimi nitakutengenezea utaratibu wa watu wako wema tu ndio utakaobaki nao. Hivyo akamwagiza atengeneze mtumbwi, hali ya kuwa pale anapokaa hakuna maji, ni mito tu ya kawaida. Mwanaume yule akatengeneza mtumbwi, waliomcheka walimcheka, waliomzomea walimzomea, walimuona mwenda azimu, walimuona hivyo, kautengeneza. Baada ya mtumbwi huo, japokuwa hiyo sio mada yetu, lakini kuna kitu nakikusudia hapo. Baada ya kuwa umekamilika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta maji hayakujulikana yalipotoka, mvua sio mvua, chemchem sio chemchem, mafuriko sio mafuriko. Katika vitabu ukisoma unakuta kwamba ufurikaji wa maji ule, hata huu mlima Everest ambao tunajua ndo mrefu kuliko wote ulifunikwa. Wasimulizi wanaona kama vile ilikuwa inakaribia kuifikia mbingu. Yaani alichokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuhakikisha hakuna kiumbe kitakachoogelea na kikabaki, ila kitakachomfuata Nabii Nuhu. Tumsalie Mtume Muhammad. Hiyo ndio iliyotokea sasa. Sasa nakuja hapo sasa kwenye hoja yangu, hiyo ni historia nyingine. Kitendo hicho cha mafuriko kiliondoa sura yote duniani mpaka Al-Kaaba ile tunayoiongelea na yenyewe iliondoka. Kwa kuondoka kwa Al-Kaaba ilikaa hakuna, ingawa kilichotokea huko kipo, mpaka alipopatikana Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim baada ya kupatikana sasa, yaliyomkuta yamemkuta, yaliyotokea tokea mnayajua. Lakini kwa Al-Kaaba hii, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikusudia iwe ndio nyumba ya kuabudia wana wa Adamu, akamwagiza Nabii Ibrahim akasema katika surati Al-Baqara aya 127, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Alipoagizwa Nabii Ibrahim, surati Al-Baqara aya 127, aliagizwa Nabii Ibrahim aende akauhishe ile Al-Kaaba ambayo Mwenyezi Mungu anataka watu wakaabudie pale. Nabii Ibrahimu hajui ile Kaaba iko wapi, na yeye amezaliwa huko alikozaliwa huko. Kilichotokea, inasemekana Mwenyezi Mungu alituma injinia, muhandisi. Haya mambo yapo toka miaka nenda miaka rudi, ni sisi kuyasoma tu. Muhandisi alikuja akachora, akaleta mchoro, akamkabidhi Ibrahimu mahali ambapo Al-Kaaba ipo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alikwenda mpaka eneo aliloelekezwa, akaweka ule mchoro, ikawa tayari ile Al-Kaaba, akakuta kuna foundation iliyobaki wakati wa gharika ya Nuhu. Kwa kilichofanyika pale, Sayyidina Ibrahim akisaidiana na mwanae Ismail wakaanza kuijenga ile Al-Kaaba, kuifufua. Na ndio hii Al-Kaaba Sheikh Suleiman aliyosema kwamba tulikutana Maka na safari yake kwenda Madina nikasimamia mimi, ndio hiyo aliyohiji yeye, ndio aliyohiji wazee wetu, ndio aliyohiji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo Al-Kaaba, lile jiwe unaloliona na ukuta unaoona, kuondoa decoration, renovations na vikorombwezo vyote vile vilivyoko hapa, lakini ule ukuta ni wa Saidina Ibrahim. Na ule ukuta wa Saidina Ibrahim alikuwa akisaidiana na Nabii Ismail ambaye ni mwanae. Historia yake nayo iko hapo ya kuhusu habari ya haji ambayo tutaipata kwenye vipengele vya tatu kule, wakati tunaelezea nguzo na vitu visivyokuwa nguzo katika haji. Kwa hiyo faida inayopatikana kwa mwendaji sasa, anakwenda kugusa ukuta. Tena hapa katikati tulikuwa tumepata tabu wakati wa corona, tulikuwa tumezuiliwa tusiuguse ule ukuta, na tulikuwa hatu Hajar Aswad kuigusa, lakini hata ukuta wenyewe tulikuwa hatuwezi kugusa. Leo hii viganja vyako ndugu zangu Muislamu, unakwenda kugusa ukuta wa Al-Kaaba ambao kashika tofali Saidina Ibrahim, kashika tofali Saidina Ismail, kakamata pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maswahaba mpaka wote walipoishia, wote walikuwa wakifika pale wanafika, wanabusu ukuta, wanabusu jiwe, wanagusa, wanafanyaje. Leo wewe ndio unakwenda kushika pale. Hiyo ndio hija unayoona watu wanapigania kwenda, pamoja na kwamba ni nguzo, lakini kuna faida ndani yake iliyokuwa ya ziada katika hilo. Kwa hiyo hapo nilikuwa naelezea kwamba Mwenyezi Mungu anaposema inna awwala bait, hakika nyumba ya kwanza, ndio utaona kwamba hii ni nyumba ya kwanza. Pale Maka ndio pahala pa kwanza. Na tunapozungumzia nyumba ya kwanza, hatuzungumzii yale majengo yaliyojengwa na watu mbalimbali, wafalme, Waturuki. Kuna majengo yamezunguka pale ambayo wengi wenu mlokwenda haji au mnaoangalia kwenye TV, labda kama nyinyi mnaoangalia move move hivi, lakini wale mnaoangalia kwenye Al-Kaaba pale siku za Ramadhani kama hizi tarawehe inaendelea, mtakuwa mnaona yale majengo yaliyozunguka Al-Kaaba. Al-Kaaba ni kile kitu kimefunikwa na kitambaa cheusi na kina maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamezunguka na kina mlango. Siku moja tutaelezea mle ndani ya mlango kuna kitu gani. Lakini hiyo ndio Al-Kaaba. Kwa muda huu ina maana haututoshi. Kwa hiyo hiyo ndio Al-Kaaba anaposema Mwenyezi Mungu inna awwala baiti, nyumba ya kwanza, udhuya linnasi, ya kuabudia, yani watu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa Makkatul Mukarram, na hiyo ni Makka ambayo iko Saudi Arabia. Na hii wahudan lil alamin, sio kwako tu. Anarudia kauli ya kufunga maneno yake aliposema kwamba linnasi, kwa ajili ya watu, na huku anaenda kufunga maneno lil alamina. Lil alamina ni vitu vyote unavyovijua katika akili yako yoyote, sayansi yote uliyosoma, jiografia uliyosoma, huo ndo ulimwengu, hayo ndo malimwengu. Utofautishe ulimwengu na dunia. Dunia ni kijisayari kimoja tu, lakini ndani ya sayari waliosoma jiografia wanajua sayari ziko 9 ambazo ni za kufanya mtu akaweza kuishi. Yako Majupita, yako Venus, yako Mars, ni pamoja na dunia. Kwa hiyo hiyo ndio dunia. Hiyo dunia, ukizungumzia dunia maana yake uzungumzi viumbe vingine vilivyoko nje ya dunia. Uzungumzi viumbe vingine ambavyo viko kwenye anga. Tena anga yenyewe ya atmosphere ile ambayo haiwezi kukujeruhi. Kuna anga ukisogea mbele unaenda na maji. Kuna anga ambayo ndege inafika mwisho unaruka. Ndio maana unakuta ndege zinazokwenda ni sio zaidi ya masaa 20. Zaidi ya masaa 24 ina maana inapanda juu zaidi. Ikipanda juu zaidi inakwenda kukutana na hali ambayo ni kasi kuliko kasi duniani, ambayo lazima waanguke tu. Lakini kuna sayari jua, kuna sayari mwezi, kuna sayari nyota. Yaani vyote hivyo ni dunia. Kuna viumbe ambavyo unaviona na vingine huvioni. Hiyo ndio katika ulimwengu. Hiyo nyumba ndio inayokusanya watu wote, inayokusanya vitu vyote. Na ndio maana kauli wanatueleza mamufti wetu, Daktari Abubakar Zuberi jana alikuwa anatoa darasa pale Baada ya asri kuna darasa kila siku kuondoa Ijumaa. Anatuambia kwamba wakati wa haji sasa wanahudhuria viumbe vyote na roho zote za manabii na mitume waliokwisha tangulia na waja wema siku ya hija, katika siku za hija ambazo tutakapoziona kwenye ile namba 2 yetu kwamba siku za hija ni zipi na ni kitu gani unakifanya, vina viumbe vyote na malaika wote na majini ambao waliokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wanakuja kushuhudia hicho kinachoendelea. Kwa hiyo wahuda lil alamin, kinachokusudiwa ni vitu vyote. Kwa hiyo hii nyumba usiichezee ndugu yangu. Ukiona mtu anahangaika kutafuta fedha kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya haji, usione kama anatafuta sifa. Au ukiona mtu anataka umuite alhaji, usione anatafuta sifa, lile jambo ni kubwa. Mbona wewe ukiwa daktari ukipata PhD tunakuita dokta? Si ukae tu bila kuitwa daktari? Wewe mbona unapokuwa ni engineer unataka uitwe engineer fulani? Ukiwa accountant full CPA unataka uitwe CPA fulani. Why? Kwa sababu ile kazi ni kubwa, umefika kwenye kilele kile cha usomi ambacho unahitaji utambulike. Na huyu haji anatakiwa atambulike hivyo. Ndio maana sisi tukianza safari hapa, tukitua tu Jida au Madina, kwa yeyote aliyetumia labda ndege au maji, unapotua kwenye maeneo umeshaondoka kwenye, umehrimia, wanaanza kukuambia haji. Yaani wanaanza kukuita kwa cheo cha hija, uitwe jina tena pale, kwa maana wanajua kazi ulionayo. Sasa Mwenyezi Mungu anaendelea kusema juu ya hiyo nyumba sasa, akasema walillahi ala nasi hijjul baiti. Hiyo Alkaaba sasa hapa imeitwa nyumba, ndio hiyo hiyo nyumba tuliyokuwa tunazungumza kwamba sasa wanalazimika wanadamu. Angalia alivyotumia walillahi ala nas, bado anazungumzia watu. Swala la waumini utakuja kulikuta huku mbele, ambalo lina sababu zake za msingi. Kwa nini sasa hapa wanabaguliwa watu wakati Mwenyezi Mungu kaamrisha watu wote waende hija, awe Muislamu asiwe Muislamu? Imekuwa ni wajibu mtu yoyote alipo akiwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu ajue ni wajibu wake kwenda kufanya ibada ya hija na kwenda kuizuru Al-Kaaba, ni lazima. Sasa utafanyaje? Ndio tutakuja kukueleza huku mbele ya safari. Lakini manistatwa ilaihi sabila, lazima uwe na uwezo. Haya maneno yanaandikwa karne ya 6 ya mzunguko wa dunia. Wakati haya maneno yanazungumzwa, kuna watu wako Maka pale wanaishi. Sasa hao wanahitaji istitwaa gani? Wanahitaji uwezo gani wa kuingia pale Maka? Ndio utakaposhangaa kwamba hija inataka uwezo. Hata walioko pale sasa hivi wanalipa gharama ya kufanya ibada ya hija, hata kama ni gharama ndogo ukilinganisha na gharama yetu sisi, ukilinganisha na gharama wanaotoka Saudi Arabia, nje ya mji kama Taifu kule, kama Madinatul Munawwara, kama Jeddah, kama maeneo huko ya Dammam, mahali popote ambapo wanatoka, Dubai huko nani, maeneo ya Maskati, Oman huko, gharama zake zinakuwa tofauti, lakini zipo gharama ambazo unatakiwa uingie. Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walishajua hii ibada itakuwa ya gharama tu, huna ujanja. Lakini waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, atakayepinga akakataa. Kupinga kuna kujaje? Uwezo uliozungumziwa hapa ni uwezo wa namna tatu, na utakapokuwa una uwezo miongoni mwa namna hizi tatu mojawapo, alafu kwenda kufanya ibada ya hija, unaingia katika watu waliokufuru. Waman kafara, na atakayekataa, atakayepinga amri hii ya kwenda kuizuru Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu ametumia lugha hapa ambayo hata wewe tajiri yako au baba yako akikujibu hivyo ujue kesha kasirika. Anasema fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, hakika Mwenyezi Mungu ni mkwasi, hahitaji kwa waumini. Haya ni maneno mazito anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hajabembeleza hapa. Ni mkwasi, yani ana kila kitu, sio ombaomba kama wewe ambaye leo hii toka Ramadhani imeingia unaomba tu maisha yako, unaomba biashara zako, unaomba kazi zako, unaomba adui anakusumbua, unaomba una madeni, unaomba. Yaani sasa hivi ukienda kuangalia dish la muombaji toka tumeingia ndani ya Ramadhani limejaa, ukilijaza hapa mpaka na Zambia kule. Mwenyezi Mungu hajamuomba hata mmoja wetu. Sisi ndio tunamuomba. Allah ni mkwasi wa kile kile unachokiona wewe hakikutoshi au huna, Mwenyezi Mungu anacho, na yeye ndio mgawaji. Tena anakadiria ampe nani na kwa wakati gani, bila kujali aliyeomba sana na kujali yule aliyeomba kidogo. Na aliyekuwa hakuomba amempa kama mtihani au amempa kwa kumjaribu, na wewe amekunyima baada ya kuomba sana na kufanya ibada sana ili akujaribu aone, je, ulikuwa unaomba ukipata ndo umshukuru, ulipokosa ukakufuru, tayari umeshapiga mweleka. Yeye ndiye pekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ana kila kitu katika vitu ambavyo hakuna mtu anayeweza kumuingilia katika hayo. Sasa hiyo ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia katika ile nyumba pale Al-Kaaba pale ukienda, fi ayatum bayyinat, maqamu Ibrahim. Kitakacho kujulisha umefika kwenye Al-Kaaba, utakwenda kuona alama za uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kakutajia kitu kimoja tu, wafasiri wanaeleza vitu vingi hapa, lakini Qur'ani hapa imesema makamu Ibrahim. Sheikh Abdalla hapa waliokwenda kuhiji wanafahamu, huwa tukimaliza kufanya tawafu, hata iwe tawafu al-qudum au iwe tawafu al-wada au iwe tawafu al-ifadh, huwa tunakwambia nenda kaswali sunna mbili ukielekea kwenye mlango wa Multazam wa Al-Kaaba. Ule mlango pembeni yake kuna kijijumba kimejengwa hivi, mtakuwa mnakiona kwenye TV, kiko kama thermos, lakini thermos kubwa. Mle ndo kuna makamu Ibrahimu, kuna nyayo za Saidina Ibrahimu ambazo zipo mpaka leo. Kazi ya nyayo zile zilikuwa zinatumika kama ngazi wakati wa kujenga Al-Kaaba. Yaani alikuwa akikanyaga hivi, alafu zenyewe zinapaa, anashuka anachukua tofali kwa Saidina Ismail, na ukienda utaliona ile tofali, au nenda kagugo uone uzito wa ile tofali ulikuwa ni kiasi gani, kwa sababu ile kupanda juu ni futi 14 ile Al-Kaaba. Jiulize ni gorofa ngapi wameijenga bila ngazi wala bila wingu wala nini, ila kwa ngazi zile. Saidina Ibrahim alikuwa akizikanyaga pale, anapaa, anaenda anaweka tofali, alafu anashuka anachukua tofali. Sasa Mwenyezi Mungu anakuambia kuna alama yetu pale kwenye Al-Kaaba, ukienda utakutana na aliposimama Saidina Ibrahim. Tumsalie Mtume Muhammad. Tuko pamoja sijui? Ukifika pale utamuona Saidina Ibrahim, nyayo zake zipo, wamezijengea, kwa sababu sisi wengine wenye imani kali tulikuwa tunakwenda pale tunaviringika, tunatia vichwa, tunafanyaje, basi lile mnanyang'anyana, mnataka kuuana. Sasa hivi wamejenga kwa, wanasema kwenye nani, ni hide crystal, yani ni lile glasi ambalo huwezi kulivunja mpaka bomu, ndo wamejengea zile nyayo. Siku ukienda, Mwenyezi Mungu akikujalia, usisahau kwenda kuchungulia pale, unaruhusiwa kwa sababu ni ndani ya tawafu. Na katika vitu vya uzushi ambayo ni bid'a zilizozuka baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi ambao tuna misimamo ya uzushi, Al-Kaaba ile ilikuwa imeshikana hivi na ile makamu Ibrahimu ilikuwa imeshikana na Al-Kaaba. Saidina Umar baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufa na baada ya Saidina Abubakar kufariki, Yeye ndio aliyekwenda kuisogeza huku ili kupata utanuzi wa kuizungukia Al-Kaaba. Kwa hiyo Al-Kaaba Mtume sallallahu alaihi wasallam hata akifufuka leo au anavyotembea, si mnajua hajafa yeye, anatembea tu muda wote, anajua pale haipo, iko sehemu nyingine. Aliyeihamisha ni Saidina Umar. Utakwenda kuiona. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anakuambia ukifika pale utakuta ishara ya uumbaji wetu na uwezo wetu, makamu Ibrahim. Waman dakhalahu. Sasa ukishaenda sasa wewe, Mwenyezi Mungu anakumkurudi kana amina. Sasa wewe tunajua sasa umekuwa sasa ni unamwamini Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakandoka kipengele kanatuletea wajibu wa kufanya ibada ya haji, wajibu wa kuitembelea Al-Kaaba na wajibu wa kufika pale kwenye Al-Kaaba. Mtu yeyote anapoingia kwenye Al-Kaaba pale, anachokwenda kukifanya pale hakuna sunna tahiyatul masjidi. Hizi sunna tunazosalimia misikiti hizi, hakuna sunna tahiyatul masjidi pale. Sunna tahiyatul masjidi bi Makka huwa rak'atain, huwa tawaf, sorry, ni tawaf. Unazunguka mara 7 ndio umeshamsalimia Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna sunna mbili pale. Ukiendelea kusali sunna zako utaendelea kusali, lakini sunna ya kuisalimia Al-Kaaba ni kuizunguka Al-Kaaba mara 7, unarudi makamu Ibrahim, unasali sunna raka 2. Ukitoka pale unaenda kupata maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam, kisima kilikuwa hapo hapo zamani kwa wale ambao mnajua historia, lakini kutokana na msongamano kishahamishiwa kilomita kama 5 maeneo ya Kudei kule Batha Quraish, ambako sasa kule wameleta kwa mabomba makubwa wanayatolea kule. Kwa hiyo pale pamezibwa, na ukienda kwa wale watakao kwenda mwaka huu au mwakani, Mungu akiwajalia, utaangalia pale unapotembea utakuta kuna vitu kama vimezibwa kama viraka vya lami, kama hizi lami za Dar es Salaam hizi. Utaona kabisa viraka kabisa hivi cha chuma, lakini zile ndo matundu ya maji ya Zamzam yale. Na chini kuna mashine zinazosafirisha maji ya Zamzam kuyasafirisha kuingia maeneo yoyote na mengine kupeleka kwenye kiwanda kule cha maji kwa ajili ya sorting na kubrand. Kwa hiyo maji ya Zamzam yalikuwa pale, ilikuwa mtu ukimaliza kusali makamu Ibrahimu unapata maji yako pale, unaomba kila kitu unachokitaka, kiwe cha afya, kiwe cha kimaisha, kiwe cha biashara, kiwe cha namna yoyote ile. Maana ma Zamzam lima shuriba lahu, yani maji ya Zamzam utakachokusudia ndio hicho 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 utakachokipata kwa maji ya Zamzam. Kwa ukishamaliza pale, kama ni kutembelea tu Al-Kaaba peke yake, unakuwa umemaliza ibada yako, unaingia unasali adhuhuri, kama ni alasiri au magharibi, unaondoka zako. Lakini kama ni ibada ya umra, maana yake utaenda baina Safa wal Marwa, ambako utakwenda Safa, utakwenda Marwa, then unakwenda kupunguza nywele au kunyoa. Hiyo ni katika hiyo. Kwa hiyo kwa ufupi na kwa muda ulivyo, nimepambana kuhakikisha kwamba nakueleza anachokizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tulichokuwa tunazungumza maana ya hija. Yaani hapa bado tuko kwenye maana ya hija sharia. Kisheria hija ni nini? Kisheria ni kuikusudia nyumba tukufu ya Al-Kaaba Makkah al-Mukarram. Na kwa maana hiyo tukaiona hiyo nyumba kongwe, alafu tukaiona tunaenda kufanyia nini, tukaona ni vitu gani ambavyo tunatakiwa twende tukavifanya. Kwa ndugu zangu Waislamu na wote ambao mnanitizama, Al-Kaaba katika dunia, katika ulimwengu, ni nyumba ambayo imepewa sifa duniani, hata katika mambo ya jiografia. Kampasi zote hizi, kampasi mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, mvutano wake unatokana na Al-Kaaba. Na Al-Kaaba pale tutakuja kuona imegawanyika sehemu mbili. Imegawanyika kama pahala patukufu ambako ndio nyumba ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, lakini imegawanyika katika jiwe linaloitwa kama Hajar al-Aswad ambalo ni maarufu kwa jeusi, ingawa lile ni jiwe jeupe. Kwa nini linaitwa jiwe jeusi? Sasa utakuja kuona huko mbele ya safari na ni mada yake. Lakini Al-Kaaba ni eneo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kila nabii na mtume amekanyaga. Tumsalie Mtume Muhammad. Kila mtume na nabii wamekanyaga. Sikwambii watu maarufu duniani, lakini walio Waislamu. Chukua sura wewe leo hii unabebwa, unapelekwa kwenda kusimama katika ikulu yoyote ya nchi yoyote, afu unakaribishwa futari. Zamani wakati mimi nikiwa mdogo ndo naanza kukaribishwa wakati wa mashekhi wangu wakina Daktari Abubakar Zubeir, Mufti wa Tanzania Mufti Hemed bin Juma bin Hemedi na Sheikh Isa Shaabani Simba. Tukiwa vijana wadogo tulikuwa tunafuatana nao kwenda ikulu. Yaani hata pale ulikuwa unashindwa kula ujue. Yaani unafikiri labda kuta ni tofauti, unaangalia unamuona huyu ndo rais, nilikuwa namuona kwenye video, namuona kwenye cassette, namuona kwenye magazeti, leo niko naye. Na kwa vile tuko na wakubwa basi anapita anatupa mikono. Enzi hizo tunapeana mikono na watu waliotangulia, marais wa kwanza. Kwa unajisikia faraja sana, unajisikia kitu cha ajabu kabisa katika maisha yako. Sasa nataka nikwambie Uislamu wako huu umetokana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajajipa utume, kaandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu alivyoandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio wewe na mimi tuna bahati ya kuwa katika viwanja vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni lazima umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maeneo aliyoyachezea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuvinjari na kuishi na kufanya kila jambo ni Maka ambako ndio kazaliwa. Kwa hiyo kwa leo nitaka niwaeleze maana ya hija ambayo ni kuikusudia Al-Kaaba. Al-Kaaba ambayo ni nyumba kongwe, nyumba kongwe ambayo leo tunalazimishwa ibada ya hija na ibada ambayo Mwenyezi Mungu kaifaradhisha. Anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimalizie na mtume maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba bunia al-Islam ala khams, jengo hili la Uislamu linajengwa na mambo matano. Kaeleza ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur Rasulullah wa iqamis salat wa ita'iz zakat wa sawm ramadana wa hajjul bait man istata'a ilayhi sabil. Tuko ndani ya Ramadhani, tumetimiza nguzo, tunapambana na nguzo ya Uislamu tulio nayo. Lakini ukumbuke Ramadhani imegawanyika mambo mawili, na la tatu ni la kwako. Mawili ni ya Mwenyezi Mungu, moja ni la Mwenyezi Mungu, mawili ni ya kwako. Copyright na hija ndivyo hivyo hivyo. Na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zimefanana juu ya ibada ya haji na ibada ya Ramadhani. Ndani ya Ramadhani kuna wajibu wa kufanya kufunga, kwa maana ya kujizuilia kunywa na kula na kujiepusha na vile alivyotukataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuyafanya yale aliyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuyafanye. Hapo unakuwa uko ndani ya saumu. Lakini saumu kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema man sama ramadhana imana wa ihtisaba, Imana ndio inayokuja katika amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo imekuja kama nguzo hapa, kwamba wajibu wa kufunga hauna khiari, kama vile vigezo vya kuiepuka hunavyo, kuumwa kulikothibitishwa, nyakati tofauti za kina mama, safarini na vitu mbalimbali tunavijua vya kifiki ambavyo sio wakati wake, mashekhe waishaelezea. Mpaka sasa hivi tunaingia kwenye nusu ya Ramadhani, tushavisoma sana. Lakini huu unaingia, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuingiza kwenye wajibu wa kufunga, kwa maana unafunga kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hii inayokuja hitisaba inakuja kwetu, utaraji malipo. Malipo ni kwa ajili yako na kukuokoa na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam. Yaani ufunge sio kutimiza wajibu tu, lakini upate kulipwa pepo, upate kupata faida ya Ramadhani, upate kuchukua chochote katika kapu lako, kwa sababu hii Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaficha kitu mle aliposema asaumu li, hii saumu ni ya kwangu, wa ana ajizi bi, na mimi ndo ninajua nitalipaje. Hili ni ficho kwamba mimi saumu ni ya kwangu na ninajua nitakavyolipa. Kwa kuna malipo makubwa ambayo hatuyajui na pengine kuna malipo madogo ambayo hatuyajui, ila tunakadiria Mwenyezi Mungu kwa jinsi tunavyoteseka, kushinda na njaa, kiu, vitu vya halali kuviacha. Bila shaka tuna malipo yaliyo makubwa. Hayo ndio matarajio yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa ghafuru arrahim, yeye ndiye anayesamehe na yeye ni mpole, ni mwenye rehma, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ndani ya Ramadhani kuna faida zingine zisizo hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazifafanua katika hadithi nyingi tu mbalimbali, kama unavyosikia man qama Ramadhan imana wa ihtisab, atakayesimama usiku wa Ramadhani kwa nia ya kulipwa na kwa nia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini man qama Lailatul Qadri imana wa ihtisaba, atakayesimama kwa kuutafuta usiku wa Lailatul Qadri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya kulipwa apate Lailatul Qadri, ufira lahu ma taqaddam min dhanbi. Unaona sasa faida inayopatikana katika haya yote ya saumu, ambayo kutoswali tarawehe hakuambatani na ibada ya nini? Ya saumu, lakini kaileta tarawih kwa maana upate kitu kingine cha nyongeza ambacho hukipati mwaka mzima na hujui kama utafika mwaka mzima. Na wakati huo hatujui huko malipo tunayoyapata katika kaburi. Kuna watu wana miaka 600 kaburini, wamebeba chakula gani? Wamebeba fungu gani? Wamebeba faida gani? Amali gani wamezibeba mpaka leo miaka 600 wanaishi nazo? Walqabru sanduqul amal, na kaburi ndio sanduku la matendo. Yaani ukifika kule ndio unafunguliwa sanduku lako, amesema Amiri Mu'minin. Kwa hiyo lazima ndani ya Ramadhani tupate nyongeza, additionals, yani tupate vitu vya kuongeza ambavyo ni kuipupia Ramadhani, kuhakikisha inatufikia na kuwa tunafaidika nayo. The same as Hajj. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man hajja walam yarfudh walam yafsuq rajaa ka yauma waladat ummu, atakayefanya ibada ya hija na akafata matendo yote yaliyoamrishwa, hakuingia kwenye mabishano. Maanake kuna watu wakati wa hija mtu ameshahirimia, anaingia kwenye mabishano, anaingia kwenye ugomvi. Kwenye hija watakao kwenda kuhiji wataona kuna watu watakuwa wanaanza kubishania masuala ya mpira kule. Huwa tunawaona, ila tu watajagi kwa majina kwa sababu ni fedheha kiasi fulani, ila huwa tunawaambia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza, na unaweza usilipwe hija, kwa sababu haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeasisi hija. Ukifika kule wewe ni kutii amri za viongozi wako.
Na viongozi wako hawawezi kufanya amri yoyote ile iliyotokana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata kona hapa, simama hapa, nyamaza hapa, sema hapa, omba hapa, kaa, kula au lala hivyo hivyo. Tii tu, ni muda mfupi tu, ayama maaduda, ni masiku machache ndani ya Ramadhani, na hata ya haji ni masiku machache. Tutaona huko mbele, utaona hija yani yote tunayoiangalia, tunayoihangaikia ni masiku mangapi. Atakayefanya hija hakuleta mabishano, hakuleta upuuzi, hakufanya uasi ndani ya hirimio lake la hija, ambayo tunajua alhaju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Aya ya Mwenyezi Mungu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anaifafanua kwamba itakapokuwa imefika kipindi cha hija, utaki kufanya mchezo, mabishano, ugomvi, ususuavu, ule ubishi wa watu wa kanda fulani hivi, yani ule watu wanabishana mpaka wanarithishana, yani wanaachiana ubishi, yule uliyemwachia ubishi ndio mbishi kuliko yule aliyeondoka. Yani mnawajua wale jamaa zetu wale, ukiwataja hapo baadaye unaweza kurushiwa mawe. Kuna watu ni wabishi, ni wataalamu, yani utafikiri wamesomea, kumbe tu ni ile kwenye damu. Katika hija hatutakiwi abadan kubishana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rajaa kayauma waladati ummu, atarejea kama alivyo, hana dhambi kama alivyotoka kwenye tumbo la mzazi wake wa kike. Hija hiyo. Kwa hiyo huku Ramadhani inasema utafutiwa madhambi yaliyopita, kwa maana yaliyopita ndio hayo yamekwenda, lakini pia kwenye haji utakuwa kama umezaliwa leo. Na kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingine inasema kwamba hija iliyokubaliwa haina malipo ila aljanna, pepo. Kwa nini? Ni kazi kubwa kuifanya ibada ya hija. Kwa hiyo nitaka nihitimishe na maneno hayo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba atakayefanya ibada ya hija na akafata taratibu zote atarejea alikotoka kama alivyozaliwa kutoka kwenye tumbo la mzazi wake wa kike. Niwaombe Mwenyezi Mungu akitujalia na nikapata nafasi. Aha. Imamu ananiambia Jumatatu inshallah, kama tuko hai, kama nitakuwepo, tutaendelea na kuieleza hii nguzo ambayo ni ya Uislamu ya hija itakuwa inahusu nini, ili iwe nguzo na nani anayewajibika katika nguzo hii. Leo tumeona kwamba tunaitafsiri hija kilugha na kisheria. Kwa kisheria ndio huu mlolongo wote ulioona ni kwenda kuiona Alkaaba, na Alkaaba tumeiona ni nyumba ya kwanza, na tumeeleza habari zake, tumeeleza walioijenga mpaka ikafikia hapo. Baada ya hapo sasa tutakuja kueleza kama nguzo. Jambo lenyewe ambalo linaweza likakufurahisha ni ile awamu ya tatu. Mimi najua awamu ya pili tutakapokuja kuitengeneza kama nguzo, ndipo utakapoona kumbe hata wewe unayefikiri huna uwezo wa kwenda kufanya ibada ya hija unalazimika kwenda hija. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Wafakana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.